Tangu kuzinduliwa kwa utaratibu huu mpya wa vifurushi Novemba 28 mwaka huu, wananchi wamekuwa wakihoji na wengine wakipendekeza gharama zipungue zaidi. Kupitia utaratibu huu, NHIF imeanzisha kampeni maalum ya kutoa elimu kwa wananchi ili kuhakikisha kila Mtanzania ananufaika. Lakini pamoja na jitihada hizo, wapo baadhi ya wananchi wanaona mfumo huo sio rafiki kwao.
Ila tulikuwa tunaomba kwa sababu hali zetu siku hizi hela zetu kidogo, tulikuwa tunaomba kidogo waturejezee. Zama tumewahi kwenda kule wakatuambia ni 1,100,000 miaka iliyopita, lakini tuliona tumeshindwa kipato hicho. Kwa hiyo tunachoomba tu gharama, mtupunguzie gharama kidogo.
Lakini vifurushi hivi vilivyokuja sasa hivi si rafiki hata kidogo, kwani sisi wenye umri mkubwa kuanzia miaka 60 gharama yetu imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni sawasawa taifa linaniambia basi wewe malizika tu kwa muda wote uliotumikia taifa hili, malizika tu, kwa sababu sita uwezo wa kuweza kulipa tena vifurushi hivi vilivyopo sasa hivi.
Pengine changamoto hizi ikawa ni njia nyingine ya kuimarika kwa kampeni hii mahususi ambayo inalenga kuwafikia Watanzania wengi zaidi. Kubwa zaidi, wananchi wakitakiwa kuacha kuibeza, bali wajiandae kabla ya kupata maradhi ambayo yatahitaji gharama kubwa tofauti na vipato vyao.
Kwa hiyo vifurushi hivi sio kwamba vimekuja kuwagaa watu wenye kipato kikubwa na kidogo. Imekuja sasa kuwaunganisha wale watu ambao walikuwa hawana uwezo wa kwenda hospitali, hawana uwezo wa kugharamia matibabu yao, wakajiunga sana wale ambao walikuwa na uwezo mkubwa. Kwa mfano tulikuwa na 1,501,200, uwe mwenyewe uwe na familia yako. Lakini sasa hivi ni kwamba tumeivunja vunja ile, uwe mwenyewe, uwe wewe na mwenza, uwe wewe na mtoto mmoja tu. Kwa hiyo ndio maana ya vifurushi. Kwa hiyo mtu anajipimia kadiri ya uwezo wake wa kulipia, kadiri ya uhitaji wake wa matibabu, lakini pia kadiri ya ukubwa wa familia yake.
Ni katika viwanja vya Kabwe hapa jijini Mbeya. Wakazi wa jiji hili wamefika hapa ili kupata elimu kuhusiana na vifurushi vipya vya mfuko wa bima ya afya. Hata hivyo, miongoni mwa malalamiko ambayo yamelalamikiwa na wakazi wengi ni kutaka bei ya vifurushi hivi ipungue ili walau kila Mtanzania anufaike. Kakuru Msitu, Azam News, Mbeya.